Haleluya, mtu wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote ulimwenguni, na neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, mtu ambaye umepata neema siku ya leo. Kwa uchache sana nataka niongelea kwamba iko nguvu ya ziada katika kumcha Mungu. Katika kumcha Mungu hatujaandikiwa mateso tu. Ni kweli mateso, dhiki, shida na adha za hapa na pale, hizo tutakutana nazo, lakini katika Kristo Yesu pia iko heshima, uko utukufu, iko neema, uko uwezo na nguvu za ziada. Leo ndio niongee klipu ambayo kidogo inaweza kawa na utata, lakini ya ndivyo ilivyo, ya kwamba kama bado umeokoka alafu 100% ya maisha yako unaiongoza mwenyewe, yani iko chini yako mwenyewe, ujue bado haujaokoka, kwa sababu katika Kristo Yesu tunapata nguvu, hekima, maarifa na neema ya ziada. Ukiangalia Yesu sio mtu ambaye alikuwa na mali nyingi, lakini ni mtu ambaye alikuwa anapatikana sana magorofani. Ni kwa nini alikuwa anapatikana magorofani? Kwa sababu alikuwa ni suluhisho la watu wengi. Yaani watu wengi walikuwa na matatizo, kwao Yesu alikuwa ni masuluhisho. Mtu mwenye shida fulani ni mgonjwa, na mtoto fulani mgonjwa, ule upako ambao Yesu akiwa akiutafuta katika kila siku alipokuwa akienda mlima wa Mizeituni kuomba, alikuwa akitoka na nguvu fulani ambayo ile nguvu alikuwa anaenda kuitumia kuponya watu wenye mapepo, anawatoa mapepo, waliopagawa na nguvu za giza anawaponya, walio wagonjwa wa namna hizi za kawaida anawaponya. Ndio maana ni kitu cha muhimu sana kuzingatia kwamba kuwa na ile nguvu na ile neema ya ziada. Kuwa na ile nguvu na ile neema ya ziada ambayo hiyo nguvu na hiyo neema itakusaidia kuponya, itakusaidia kutibu, itakusaidia kuwaponya na kuwaokoa watu walio katika matatizo na waliofungwa na shetani. Sasa ule uwezo ambao Yesu alikuwa nao kuwaponya watu kadha wa kadha, unajua kuona kwa Elia pia, Elia Mtishbi akiwa pamoja na Elisha kipindi kile walipoenda kwa yule mama, sijajua ni katika ule mama wa Sarepta ambaye walimkuta hana mtoto na wao wakamsaidia akapata mtoto katika ile nguvu na ule uwezo waliokuwa nao katika Kristo Yesu, basi wakawa sababu ya yule mama kupata mtoto. Sasa ile ilisababisha Elia akajengewa nyumba. Sio Elia alienda kufanya kazi akajenga nyumba. Ukiangalia wakina Musa, ukiangalia karibia watu wote, ukiangalia Musa alienda akapata hifadhi ya kukaa na kula chakula bure kwa Yethro. Sio kwa sababu Musa alikuwa na kiwango kikubwa sana cha degree, ni kwa sababu Musa alikuwa suluhisho. Alipofika pale kisimani, yule mwanamke anaponywesha ngamia, wale wanaume walikuwa wanamtinga, Musa akaingilia kati, akawapigana na wale wanaume, akahakikisha wale kondoo na wale mbuzi na wale ngamia wanakunywa maji mapema na wanawahi kurudi. Kile kamsababisha maisha ya Musa kipande fulani Yethro akakibeba, kinachohusiana na chakula, kinachohusiana na makazi, kinachohusiana na mavazi. Yethro akakibeba. Ni kweli Musa alikuwa akifanya kazi, lakini nini kilisababisha kile kipande fulani cha maisha yake kikabebwa na Yethro? Ni kwa sababu gani? Musa alikuwa ni suluhisho. Mimi kwa sehemu, kwa kiwango fulani nimejaribu kuishi maisha ya kiwango hicho, na ni kiwango fulani cha maisha yangu, sio mwenyewe huwa nakiendesha. Watu wengi ambao katika maeneo mengi ambao mimi sikuwa na fedha za kuwapa, lakini nilijaribu kuhusika kwa ile neema ya kuwaombea, ya kuwasaidia, kuwawezesha katika maeneo fulani. Unamkuta ni mdhaifu, basi unamwombea, unamkuta kesho amepata afya, basi ule mtu anaona kwamba huyu mtu nikamshukuru kwa namna gani. Unaweza kuona leo kaleta hiki, kesho kaleta hiki, kesho kaleta hiki. Kwa hiyo unaona kuna kipande fulani cha maisha. Siongei kwamba uishi maisha aina hiyo, lakini hii ni automatically huwa inatokea kwa sababu vile unavyokuwa majibu, sio kwa force kwamba mimi nakuombea lazima kesho uniletee maharage. No, wewe usimuombee, yani usimuombee wa kumlazimisha. Ishi maisha utakatifu au maisha automatically yataenda tu kumgusa kwamba hapana, yani kwenye hii hali ya ugonjwa niliokuwa nayo huyu tu asingeniombea, sidhani kama kuna kitu kingine kingefanyika. Kwa vile kuwa majibu kule kutasababisha kipande fulani cha maisha yako kisiweze kubeba. Mimi nakwambia kuokoka sio huko ambako unakuwa umeokoka alafu maisha yako 100% yote, yani kuanzia kila kitu unakiendesha mwenyewe, huko sio kuokoka. Hiyo inakuwa ina maana na mtu ambaye hajaokoka. Tukiokoka tunakuwa majibu na kuna kipande, yani inaweza sio kwenye fedha, sio kwenye vitu, lakini unaona kuna sehemu sio wewe huo unafanya, yani kuna watu huo wanafanya Na hawahitaji kulipwa katika kile ambacho wanakifanya, na anakifanya kwa moyo, kitu ambacho wewe ungetoa hela, yeye anakifanya bure kwa sababu tu kuna kitu ulishaimfanyia. Huko ndo kuokoka kwenyewe. Kuokoka sio kuokoka wewe kila kitu, yani 100% kila kipande kinachohusiana na maisha yako unakiendesha mwenyewe. Hapo ujue kuna kasoro katika kuokoka kwako. Ndio, kuna kasoro katika kuokoka kwako. Kuokoka kwenyewe kabisa 100%, kuna kipande fulani cha maisha yako huo unakibeba mwenyewe, yani wanakibeba wale watu ambao umewasaidia. Ya, unaweza kuwa ni mchungaji kama si ambao tumesaidiwa na mchungaji Mbali kama Kipesile. Mimi saizi ni kama miaka kama 5 kama sio 4 ya nimekuwa nikifanya shughuli za hapa kanisani bila kulipwa, na ninazifanya kwa moyo kabisa, kwa sababu naangalia ule msaada ambao mchungaji ameweza kunisaidia kubadili ufahamu wangu, kuingiza yale maarifa ambayo amenisaidia hata kuendesha shughuli zangu kwa wepesi. Naona kabisa kwamba hapana, yani hii inabidi niutumie ujuzi, ufahamu, uwezo nilionao kushughulika na hivi vitu ambavyo mchungaji angetoa fedha nyingi, milioni na laki za kwenda kuwalipa watu waje wafanye kazi fulani, waje watengeneze kitu fulani. Basi mimi natumia ujuzi wangu nilionao na arifa pamoja na muda wangu na chochote nitakachokipata na kitumia hapo. Unaona, nimebeba ka kipande fulani kama ka shughuli za mchungaji. Kwa hiyo huko ndo kuokoka kwenyewe sasa. Yaani kuokoka kwenyewe huwezi kuwa umeokoka afu kipande chote cha maisha yako. Sasa mimi nimejaribu kuishi hivyo, lakini pia mwenyewe huwa anajaribu kuwatendea mema watu wengine, kuwasaidia, hata kama fedha nakuwa nayo si nyingi sana ya kuwapa watu wengi malaki na mamilioni, lakini ile ndogo 50,000, 2,000, 5,000 nakuwa nimeipata, basi huwa najaribu kwamba niguse maisha ya huyu, nimguse huyu, nimwezeshe huyu katika ile. Kuna sasa ile kumsaidia, oh, umsaidii kwa lengo la kupata kitu, lakini ule mtu siku ambayo nasahau sio itegemea, shangaa ameleta kitu fulani, anasema kwamba hii ni shukrani yangu kwa sababu ya pale ulipokuwa umenisaidia. Na unakuta watu wengine nakuwa ni kawaida yao kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona una kipande fulani cha maisha yako ambacho huwa wanahusika watu wengine kukifanya. Ya, huwa wanahusika watu wengine kukifanya. Nimejaribu kuishi maisha ya aina hiyo. Hayo ndio atakaokuwa maisha yangu milele na milele. Kwa sababu wewe utasema umeokoka, alafu kipande chote cha maisha yako, yaani utasema mimi na jitihada najituma. Kujituma sio huko. Kujituma sio huko. Kujituma ni watu waje wabebe sasa kipande cha maisha yako. Sasa tumeona kwa Yesu, Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Pia tunaona hata kwa Paulo, kwa Petro anapoandika kwamba mlikuwa radhi, kama nakipata kwa haraka hapa kile kitabu anachoongelea watu wa Makedonia kwamba pamoja na dhiki mlizokuwa nazo, lakini mlikuwa radhi kushiriki vile vitu vichache mkavishiriki pamoja nami. Paulo anaandikia hivyo watu wa Makedonia kwamba hata vile vitu michache ya, kwa sababu pia katika maandiko tunasoma kuwa katika ile Wakolosai 4:15 anasema hivi: nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nalipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine liloshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu, kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada wa mahitaji yangu, wala si mara moja, si kwamba natamani kile kipawa. Sasa hapa naona nikuonyesha tu ile picha kwamba watu ambao walihusika kusaidia maisha ya watu, kuna kipande cha maisha yao kuna watu walikibeba, kuna kipande cha maisha yao kuna watu walishughulika nacho. Hiyo ndo point yangu tangu naanza kuongea kwamba ukiokoka kuna kipande cha maisha yako, hata kama si 100%, lakini kuna asilimia huwa zinaanza kupungua. Kuna sehemu huwa sio wewe unaanza kushughulika napo tena. Kuna watu wengine wale ambao umewasaidia, umekuwa msaada na majibu kwao, huwa wanaanza kuleta majibu, wanaanza kukibeba kile kipande. Sikia katika Wakorintho wa pili 11 na ule mstari wa 9 pia hapa anaongea kwamba nami nalipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji sikumlemea mtu, maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadri ya mahitaji yangu, nami katika mambo yote najilinda nafsi yangu nisiwalemee hata kidogo, tena najilinda. Hapa kitu cha msingi tu ni kujilinda au ni kuweka umakini kwamba isiwe ndo mfumo wako wa maisha ambao unategemea kupewa vitu, kusaidiwa vitu. Naongelea kama kweli utakuwa umeokoka, kiko kipande cha maisha ambacho Watu watakibeba, kwa sababu kuna watu utaenda utawaombea, wataponywa magonjwa, watatoa vitu, watakuwa wakileta vitu kwako. Sasa hapa kitu cha msingi, siongei kwamba uwe unategemea vile vitu, siongei kwamba huo unalemea katika wale watu ambao umewasaidia. Naongelea kama kweli ukiokoka lazima ukutane na hicho kitu. Yaani huwezi kuwa umeokoka alafu kipande cha 100% cha maisha yako unashughulika nacho mwenyewe. Hapo utakuwa na kasoro kwenye kuokoka kwako. Ni kweli utakuwa unaomba, lakini yale maombi yako yatakuwa na kasoro. Kuna vitu atakuwa ya kuongozi kwenda kufanya. Ya, kwa sababu kweli tu kumkuta mtu ambaye ana matatizo, ana mgonjwa fulani, ukamwombea yule mgonjwa, ilibidi akatoe mamilioni ya fedha hospitalini kwa madaktari, alafu wewe umemwombea ameponya, alafu yule mtu asije kukushukuru, asije kukusaidia kitu fulani kwenye maisha yako. Siamini katika kitu cha aina hiyo. Lakini kama kweli ukiokoka, kuna kipande fulani cha maisha yako, kuna watu uje kukibeba, kwa sababu wewe utakuwa umekuwa majibu katika sehemu kadhaa ambazo zilikuwa zimeshindwa kupatiwa uvumbuzi, basi wewe utaleta mule uvumbuzi. Kwa sababu saizi hapa tuko tunaendelea na semina ya neno la Mungu ambayo tuko tunaendelea kupeana maarifa hapa. Maelezo yangu yanaweza sio yamenyoka sana, lakini kwa kadri Mungu atakavyozidi kutupa neema, nikipata nafasi nitaendelea kufafanua zaidi juu ya hichi kitu. Juu ya hichi kitu kwamba tuangalie wokovu umefika wapi. Katika Kristo Yesu tumeandikiwa mateso, ziki pamoja na shida, lakini sio ndo mfumo huo wa maisha yako hivyo tu. Pia iko huko msaada wa ziada ambao tunaupata katika Kristo Yesu. Iko neema na nguvu ya ziada ambayo tunaipata humo. Iko neema na nguvu ya ziada ambayo tunaipata humo, ambayo hiyo inatusaidia kwenda kuwa majibu katika maeneo kadha wa kadha, na mwisho wa siku kule kuwa majibu kunatusaidia kwenda kugusa maisha ya watu na kuponya maisha ya watu, ambayo mwisho wa siku wale watu watakuwa radhi hata kutoa vitu vyao waweze kugusa na wewe maisha yao, kwa sababu wewe pia umegusa maisha ya watu wengine. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani, kwamba nyosheni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.